A'zam wa akhtar min az-zina wal iyadhu billah. Liwat ni jambo ambalo ni hatari kuliko uzinifu. Lianna zina, kwa sababu ya uzinifu, fahishatun fi farji yubahu ba'd al-ahyan, kwa sababu uzinifu mtu anakiendea kiungo ambacho baadhi ya hali inafaa kukiendea kiungo hicho. Ikiwa mtu ameoa anaweza kutumia kiungo hicho, alfarj, kiungo cha mwanamke cha kustarehe wanandoa. Walakinna liwat, lakini liwat fahishatun, ni uchafu, fi duburin, katika sehemu ya kutoa haja kubwa. La yubahu abadan, haifai milele kabisa, haifai fi rijali wa fi nisa, haramun. Lakin maa alasafu shadid, masikitiko makubwa kabisa, zama zetu kitendo hichi wameona tukificha sasa kisijulikane kwamba ni qaumu Lut, ni kulawiti. Hadha alamalu alfahisha, kitendo hichi kichafu. Samuha biasma'in shatta, wamekipa majina sasa hivi, majina mbalimbali. Katika kuandaa mada yangu nilifanya research, moja katika watu waliniambia ukiambiwa hivi maana yake ni hivi. Nimepata majina 10 yanayotumika kutambulisha liwat katika zama tulizokuwa nazo. Min hadhihi alasma, moja katika majina haya ukisikia utambue vijana wamepinda, chuma chuma, hawasikii. Wameweka jina ambalo unaweza kusema hapana, kuchimba mgodi. Vijana wanatisha katika zama hizi, hata shetani anakimbia, wanasema kuchimba mgodi. Ayadhan billah, ndiyo kitendo cha kaumu Luti hicho. Mgodi umehamia katika mwili. Vijana wanatisha kabisa, bange zinawasumbua. Jina la pili wanalotumia katika kuita liwat, barabara ya vumbi. La haula wala quwwata illa billah. Ardhi ya Allah wameipatia jina kwamba wakikusudia hivyo ni kitendo kiovu. Na vile vile katika jina jingine la tatu wanasema kisambu, mboga ya kulia chakula wameipa jina la liwat. Umma sasa unakwenda kuangamia, umma unakwenda kuangamia, ikhwata alislami wal iman. Katika jina jingine walilolipa kuzibua vyoo, mpaka unaogopa kumwita yule ambaye anayefanya kazi hiyo kuja kuzibua, huenda akaja kukuzibua na wewe. La haula wala quwwata illa billah. Lakini kuna jina moja tu limeshamiri kila kona, nilifuatilia, wanasema kwa Mparange. Kumbe ni kituo huko, kuna sehemu moja huko ni kituo, sijui ni eneo, sijui ni jina la mtu. Nikauliza ni nini hiyo? Ukisikia vijana wanasema hivyo, hali ni tete, ni amalu qaumi Lut. Kama mtu ndo jina lake hawashtaki vijana, wanamchafua. Ikhwata alislami wal iman, musibatun adhima, huu ni msiba mkubwa. Tumcheni Allah, tutaangamia sisi. Huko sehemu za wenzetu sasa hivi hali ni tete, misitu inaungua, barabara za lami zinayayuka kwa sababu ya kutangazwa jambo hili. Na kuna nembo maalum, nembo ya upinde wa mvua inatumika kwamba ni alama ya mashoga. Mpaka kuna moja ya msahafu nimeuona, nilitumiwa, una nembo hizo, wanataka kuchafua Uislamu. Lakini tambueni, Uislamu hauchafuki, utachafuka wewe na familia yako.
Ikhwata alislami wal iman, shudhudhu ljinsi, ushoga wa amalu qaumi Lut, musiba adhima, ni msiba mkubwa kabisa. Hadha alamal, kitendo hichi, yurithu ad-dayuth, kinarithisha kukosa wivu. Mwanaume unaishi tu kama jani, mdudu yote anaweza kuja kupanda. Wakadhalika sababun min asbabi zawali alkhairat walbarakati fil umma, ndiyo sababu ya kuondoka baraka na kheri mbalimbali katika ummati Muhammad. Serikali ikinyamaza, isipokemea mashoga, wapuuzi hawa, mashaitani watu hawa wasipokemewa, wallahi ikhwata alislami waliman, sanudayiu arrijal warujula, tutapoteza vidume kazi. Wasanudayiu alabtal fi alalami, na tutapoteza mashujaa katika ummati Muhammad. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, inna shudhudh al-jinsi amalun khabith, hakika ushoga wa amalu qaumi Lut ni kitendo kichafu. Mwanaume yeyote anayemwingilia mke wake, mwanaume yeyote anayemwingilia mwanaume mwenzake, hadha mal'unun, amelaaniwa kabisa bila chenga, amelaaniwa. Wapenzi wa kuchimba migodi katika mwili wa mwanadamu wamelaaniwa na Allah. Fahdharu, chukueni tahadhari Waislam, min haula alladhina ya'maluna hadha al'amal, wanaotenda kitendo hichi chukueni tahadhari nao, liannahum mal'unun, kwa sababu wamelaaniwa na Mtume Muhammad. Wala yuhibbun at-tahara, hawapendi usafi hawa, wachafu kabisa, hata nzi ana afadhali. Kama akhraja al-Imam Ahmad fi musnadihi, kama alivyopokea hadithi sahihi kabisa al-Imam Ahmad fi musnadihi, mjalladi wa kwanza ukurasa wa 306, ukurasa wa 309, hadithi ya 2816. Wakadhalika akhraja al-Imam an-Nasa'i, amepokea hadithi al-Imam an-Nasa'i mjalladi wa 6 hadithi ya 2000 na kidogo. Wa akhraja al-Imam At-Tabarani, na vile vile amepokea al-Imam At-Tabarani. Wa akhraja al-Imam At-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani rahimahullah, hadithi amesahihisha al-Imam al-Albani katika الترغيب، صحيح الترغيب والترهيب، من حديث ابن عباس رضي الله عنهما. Ibn Abbas sahaba mkubwa huyu anatuthibitishia katika hadithi aliyoisimulia ya kwamba wazee wa ushoga, wapenzi wa ushoga, wapenzi wa liwat, mal'unun, wamelaaniwa na Mtume Muhammad. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anatuambia katika hadithi, laana Allah, amewalaani Allah man amila amala qaumi Lut. Mara tatu Mtume Muhammad amesema laana Allah, Allah amewalaani man amila amala qaumi Lut, yeyote anayetenda kitendo cha kulawiti. Ndugu zangu, imefikia mpaka watoto wadogo wanalawitiwa. Alafu sisi Waislamu tumeketi tunasubiria rahma min Allah, tupate rehma kutoka kwa Allah, barakat min Allah, tupate baraka kutoka kwa Allah. Ni kitu ambacho hakitokubalika kabisa kabisa. Tusipokemea uchafu huu, ushoga na ulawiti, tutaangamia sote kabisa kabisa. Marekani huko wanakiona cha moto sasa hivi, magharibi huko wanaomba po, wanakimbilia baharini, wanakwenda kuketi katika maji, joto limekithiri. Alafu Tanzania tumeketi tunaangalia. Tuchukue tahadhari, serikali isinyamazie jambo hili. Tukiangamizwa imekula kwetu sote, hakuna atakayeachwa. Kwa uzito wa jambo hili, Mtume Muhammad alitoa maelekezo, hajataka mchezo na washenzi wapuuzi wa kitendo hichi. Akasema kama akhraja ashabu sunan, wamepokea hadithi, Mtume Muhammad anasema man wajadtumuhu, yeyote mtakayemkuta, ya'mal amala qaumi Lut faqtuluhu, mtakayemkuta anafanya upuuzi huu, ushoga, auawe. Mtume Muhammad anasema alfa'ila, aliyefanya, walmaf'ul bihi, na aliyefanyiwa, wote wauawe. Ndugu zangu katika imani, ushoga ukiendelea tutapata wapi mashujaa? Ushoga ukiendelea tutapata wapi walezi? Mlezi gani ni shoga? Atalea mashoga. Tuchukue tahadhari. Ushoga ni haram, liwatu ni haram, kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile ni haram. Kuna baadhi ya wanandoa usipolipa utakiona cha moto. Mtoto wako akikushtakia hili, mwambie bora aachike katika ndoa hiyo, atazaa mashoga. Na ushoga unaleta maradhi ambayo yanatisha kabisa, hayaponi, hakuna dawa. Ushoga hauponi. Kuna maradhi yakipatikana, maradhi hayo yakipatikana, kwa sababu ushoga madhara yake yanakuja kidini, dini inaharibika. Utapata wapi shekhe? Shekhe akiwa shoga itakuwaje? Msikitini humo wataenda watu kishoga shoga. Dunia tukipata kiongozi shoga tutafanyaje? Watu wote tutafanywa kuwa nani? Hali itakuwa ni mbaya kiafya, hali itakuwa ni mbaya, watu wanapata maradhi. Maradhi hayo sehemu ile inatoa nyama nje, nyama inatoka nje, jina lake linakimbia, lakini insha Allah huenda baada ya khutba nitakumbuka. Tumwombeni Allah jalla fi ulah atuondoshe maradhi ya ushoga katika nchi yetu. Tumwombeni Allah awaongoze mashoga katika nchi yetu. Tumwombeni Allah awatoe hamu mashoga ya kutamani ushoga. Tumwombeni Allah atuondolee maradhi yote yanayoendana na liwat. Tumwombeni Allah atupe nguvu kuyakataza na kulingania kuyaonya matendo haya maovu kabisa. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal kafirin ونقص أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات واللواط ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم اصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب يوم القيامة. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.